Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Shukrani zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema, Allahumma amin. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukumbushana kunako darasa letu la leo, kunako kitabu ambacho kinazungumzia masala ya sifa ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitabu ambacho tunachotumia ni kitabu Talkhis Sifatu Salat ya Sheikh Albani, Allah amrehemu. Na bila shaka kuna masala ambayo tumekuwa bado hatujayamalizia. Tumesha tuko katika nukta ambayo inasema wujubu man'i al-musalli lilmari baina yadayhi walau fil masjid al-haram, ulazima wa mtu anayesali kumziwia anayetaka kupita mbele yake, hata ikiwa kwenye Masjid al-Haram, ikiwa ni Maka, hata ikiwa ni Madina, yoyote ambaye atakayetaka kupita mbele yako huko unasali, ni lazima umziwie, kubali apite mbele yako. Sheikh akasema wala yajuzu lilmusalli ila sutratin an yadaa ahadan yamurru baina yadayhi, haijuzu kwa ambaye yuko anasali na ameweka sitara mbele yake, kumwacha mtu akapita baina yake yeye na sitra. Mtu umesimama hapa, umeweka sitra hapa mbele yako, alafu kuna mtu anayetaka kuja kupita katikati ya wewe na hii sitara yako, mtu huyo usimwache apite, usimwache apite. Lilhadithi sabiq, hii ni kutokana na hadithi iliyotangulia ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kasema, wala tada ahadan yamurru baina yadaika, na wala usimwachi mtu yoyote apite mbele yako. Ukimwona mtu anataka kuja kupita, mziwie. Na kwa dalili ya hadithi pia ya Mtume alayhi salatu wasalam aliposema, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, mmoja wenu atakapokuwa yuko anasali na mbele yake aliweka kitu ambacho kinamziwia yeye na watu, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, alafu akaja mtu ambaye anayetaka kupita mbele ya wewe mwenye uko unasali, yani hapana nyuma ya sitra, yani anataka kupita kati yako wewe na ile sitra. Faliyadfa Fi nahrihi, amziwie shingoni, amziwilie shingoni, amziwilie shingoni. Sawa Waislamu, wanaeleweka hapo? Naam, amziwilie shingoni. Sheikh samahani kidogo, mtu uko na sali hapa, mimi niko na sali, wewe kuja kama mwenye unataka kupita, unamzuilia huyu sheikh. Hapana kunyosha hivi mkono, mnasia huyu shingoni, nyosha mkono wako mzuilie huko, atabana breki yako itakuendelea. Sawa sheikh? Kutana na mtu akila na kuweka ngumi sheikh. Kuna watu wako hivi. Sawa. Mtume anasema ayajfa faliyadfa fi nahrihi, amziwilie shingoni mwake, kwa sababu mtu anapokuja na kasi, ukimziwia shingoni hatakuwa na nguvu ya kuendelea. Waliyadra mastataa, na umziwie kadri uwezavyo, umziwie kadri uwezavyo. Kwenye hadithi nyingine faliyamnauhu marratain, Mtume akazungumza mara mbili, amziwie, amziwie mtu huyo asipite. Fa in aba, ikiwa huyo mtu atashupaa anataka kupita, falyuqatilhu, basi amgombeze, apambane naye kwa kasi. Fa innama huwa shaytanu, kwa sababu mtu huyo anakuwa ni shaitani. Huyo mtu anakuwa na shaitani. Shaitani wako aina tatu. Wako shaitanul akbar ambaye ni Ibilisi. Huyu ndiye anaitwa shaitanul akbar, shaitani mkubwa, huyu ni Ibilisi. Alafu shaitanu min aljinni au shaitanu aljinni, shaitani wa majini, wa kijini, wa shaitanu alinsi, na shaitani wa kibinadamu. Kuna wanadamu ambao wana tabia za kishaitani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema ukimziwia mtu lakini ukamuona bado anang'ang'ania kupita mbele yako, huyo mtu yuko na shaitani. Huyo mtu yuko na shaitani. Weka nguvu na wewe kwa ajili ya kumziwia asipiti mbele yako. Akaendelea kusema shekhe baada ya hiyo nukta, katika nukta kwanza ya kuhusu kumziwia huyu anayepita, hukumu yake nini? Baadhi ya wanazuoni wameona kwamba ni sunna, na wengine wanazuoni wakaona kwamba ni wajibu. Wameona kwamba ni wajibu. Ukimwacha mtu akakupita na hakufanya sababu yoyote ya kumziwia shekhe, unapata dhambi. Na hadithi ya Mtume ipo wazi aliposema faliyadfa, amziwie, amziwie. Na kwenye riwaya nyingine faliyamnauhu, amziwie kupita. Hizi zote ni dalili zinaonyesha kwamba kumziwia mtu asipiti ni wajibu. Sheikh Al-Albani akaendelea kusema almashu ila al-amami limani al-murur, kupiga hatua kwenda mbele kwa ajili ya kuziwia mwenye kutaka kupita. Wayajuzu an yataqaddama khutwatan au akthar, inajuzu kusogea mbele kwa hatua moja au zaidi, liyamnaa ghaira mukallafin min almururi baina yadayhi, kwa malengo ya kumziwia anayetaka kupita mbele yako. Kadabatin, labda ni mnyama anataka kupita mbele, au tiflin, au ni mtoto, hata yamurra min waraihi, hadi apite nyuma ya ile sitara yako. Tumesema kama uko na sali akaja mtu anataka kupita, mziwilie shingoni. Ila sasa anayekuja kupita ni mtoto mdogo, utamziwia aje huyo? Utamwekea mkono mziwilie shingoni? La, sitara yako iko hapa, yule mtoto anakuja, wewe piga hatua, usogee mbele, usogelee sana, ili kutaka yule mtoto akose pa kupita, ima apite nyuma yako Au apite huku mbele ya stara. Au umeona mnyama unakuja, wewe uko na sali hapo, unaona huyu mnyama huyu mnyama jinsi unavyokuja utapita hapa hapa katikati, piga hatua kusogea mbele ili kutaka ule mnyama uweze kukimbia, usije ukapita kati yako wewe na sitra. Na haya yamethibiti katika hadithi ambayo amepokea Imam Abu Daud akaisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah kwamba siku moja Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anasalisha masahaba zake, alikuwa kwenye ukuta, pakaja mnyama unataka kupita. Mtume alayhi salatu wasalam akapiga hatua kusogelea ukuta hadi ule mnyama ukakosa njia ya kupita. Mnyama ukakosa njia ya kupita, ukageuza njia ukapita nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akaleta nukta nyingine akisema ma yaqta'u salat, kinachokata sala. Akasema wa inna min ahamiyati sutrati fi salat, kutokana na umuhimu wa stara wakati wa kusali, annaha taqulu baina almusalli ilaiha wa baina ifsadi salatihi bilmururi baina yadayhi. Hii sitra taqulu baina, inakuwa ni kizuizi baina ya mwenye kusali na ile stara yake, mtu kupita hapa katikati, yani ni kizuizi baina ya mwenye kusali na mwenye kupita. Sitra unapoiweka inakuwa ni ukingo baina yako wewe unayesali na yule ambaye anayetaka kupita. Haya, wewe uko unasali, mtu akipita huku nyuma yako hamna tatizo, anapita huku nyuma ya sitara, mwache apite. Anapita nyuma ya mgongo wako, mwache apite. Ila akitaka kupita hapa katikati, unafanya nini? Unafanya nini? Unamziwia kwa njia gani? Unaweka mkono shingoni, Sheikh. Bikhilafi alladhi lam yattakhidha, haya ni tofauti na yule ambaye anayesali bila kuweka stara. Kwanza tumeshazungumzia kauli ambayo dalili zinaonesha mtu akisali hakuweka stara mbele yake, sala yake ina hukumu yake nyingine, ikieneza shuruti zake sala ni sahihi, lakini huyo mtu yuko na dhambi ya kusali bila kuweka ukingo mbele yake, yuko na dhambi. Na ukingo tumekwisha uzungumzia una aina gani au una urefu wa aina gani, yote hayo tumekwisha yazungumzia. Huyu anayesali bila kuweka ukingo, kwanza anapata dhambi moja. Mbili, fa innahu yaqta'u salatahu idha marrat baina yadayhi, huyu mtu ambaye anayesali bila ukingo, mbele yake kwa kipita almar'atu albaligha, mwanamke ambaye ameshabaligh, mwanamke ambaye ameshabaligh, wakadhalika alhimar au punda, walkalbu alaswad, na mbwa nyeusi. Kimoja kati ya hivi vitu vitatu vikikupita mbele, sala inakufa, sala inakufa. Uko na sala, Allahu akbar, mbele yako akapita mwanamke shekhe, fungua sala uanze mwanzo, na ukiendelesha mpaka ukamaliza, elewa kwamba ni sura ulikuwa unafanya, hauna sala. Sawa? Au uko unasali pakapita mbwa nyeusi hapa mbele yako, fungua sala uanze sala upya. Au ikakupita punda, fungua sala uanze sala upya. Kuna wanazuoni ambao wao wameona kwamba mwanamke peke yake ndiye anayekata sala, wengine wakaona kwamba ni punda peke yake, wengine wakaona kwamba ni mbwa peke yake, wengine wakaona kwamba ni hivi vitu vitatu. Na kauli ya kusema hivi vitu vitatu ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu ndivyo ilivyokuja kwenye hadithi ambayo amepokea Imam Muslim, hadithi ya nambari 510. Hadithi inaonyesha kwamba mbele yako pakipita mbwa nyeusi. Kwa nini Mtume amesema mbwa nyeusi?
Kwa sababu mbwa nyeusi ni shaitani. Shaitani akijigeuzaga minyama huwa anajigeuza kwenye mbwa nyeusi. Kwa hiyo mbwa nyeusi inapokupita hauna sala. Punda ikikupita mbele hauna sala. Mwanamke ambaye ameshabalehe akikupita mbele hauna sala. Lakini ikiwa mbele yako patapita mwanamke ambaye bado hajabaleghe, sala yako ipo, kwa sababu hadithi imesema ambaye ameshabaleghe sala yako ipo. Wanazuoni wakakhtilafiana, je, mwanamke kama yuko anasali mbele yake pakapita mwanamke mwenzake, sala ipo ama haipo? Wamoja akasema sala ipo, wengine wakasema sala haipo. Wale wenye wanasema sala ipo kana kwamba ndio ana nguvu, kwa sababu hadithi imemtaja mwanamume. Atakaposali mwanamume akapitwa mbele na mwanamke, huyo mwanamume anakuwa hana sala, inabidi afungue sala, aanze sala yake upya. Na hayo ni yale ambayo tulikuwa tumebakiza katika darsa lililotangulia. Maudhui yetu ya leo ambayo tunaanzana nayo ni an-niyya. Nia. Kwanza tumeshaona mtu anapokuja msikitini kutaka kusali, kwanza lazima uwe na udhu, uwe umeshatawadha. Ukishatawadha kuelekea kibla ni lazima. Kadhalika tumeshaona kusimama ni lazima, usali umesimama kwa mwenye kuweza. Kama hawezi anapata hali tulizozizungumza, kusali anakaa, kama ni mgonjwa kusali anakaa, kusali analala, sawa na yale ambayo tumekushazungumza katika darsa zilizotangulia. Na tukasema katika sala ya faradhi kusimama ni nguzo, katika sala ya sunna kusimama ni sunna. Ama an-niyya, nia. Nia maana yake aqdul qalbi ala salati bi'ainiha taqarruban ila Allah. Aqdu salati, aqdul qalbi ala salati taqarruban, aqdul qalbi ala salati bi'ainiha taqarruban ila Allah, ni mafungamano ya moyoni, ni kile kitu ambacho unachokiazimia ndani ya moyo kwa ajili ya sala. Makusudio yako ni hiyo hiyo sala peke yake, taqarruban ila Allah, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, kwa ajili ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waniyatu ala nawaini, nia iko aina mbili. Nia iko aina mbili, pako niyatul amali pamoja na niyatu al-ma'muli bi al-ma'muli lahu. Niyatul amali na niyatul ma'muli lahu. Niyatul amal ni kuweka nia ya kile kitendo unachotaka kukifanya. Mathalan, mtu unataka kusali sala ya dhuhuri, inabidi nia yako iwe ni ya sala ya dhuhuri, ndio iwe nia yako. Hiyo ndio inaitwa niyatul amal. Uweke nia ya kile kitu unachotaka kukifanya. Alafu niyatul ma'muli lahu, nia ya yule ambaye unayetaka kufanya hicho kitu kwa ajili yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, unataka kusali sala ya Isha, kwanza nia yako uwe unajua kwamba vile unataka kusali sala ya Isha. Hii ni nia ya kitendo. Kisha panakuja nia ya pili. Hii sala unayotaka kusali sala ya Isha, unaisali kwa ajili ya nani? Unaisali kwa sababu umelazimishwa na wazazi? Unaisali kwa sababu majini yamekulazimisha? Inabidi uweke nia kwamba unaisali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja kwenye hadithi sahihi, hadithi ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwamba Mtume alayhi salatu wassalam asema, innama al-a'malu binniyat au binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa, kwa hakika matendo yote ya mwanadamu yanakwenda kwa nia. Matendo ya mwanadamu yanakwenda kwa nia.
Na kila mwanadamu atalipwa sawa na nia yake. Kila mwanadamu atalipwa kwa yale aliyonuia. Kila matendo ya mwanadamu yanakwenda kwa nia. Swala linakuja hivi, kila matendo yanahitaji nia? Waislamu, kila matendo yanahitaji nia? Unasemaje? Kila matendo yanahitaji nia? Swala linakosa jibu, mashaallah. Kuna matendo yanahitaji nia, Sheikh. Kuna matendo hayahitaji nia. Mfano, Bwana Zakaria ananidai 100,000, alafu tunakutanana naye barabarani, napata pesa milioni 5, ananiambia ananilipa ile laki yangu moja. Hapana, sikuwa na nia kukulipa leo, sikuwa na nia ya leo kukulipa bwana, mpaka nitakaponuia ndio nitakulipa. La shekhe, deni la mtu kulipa hahitaji nia shekhe. Toa pesa, lipa deni la watu. Usije ukamwambia tena, kuna watu wako hivyo, mimi sikuwa na nia ya kukulipa leo, siku ya kukulipa mimi ndio naijua, subiria nishaandaa siku yangu, utaona tunasikuletea. Ya mali ya watu pana shekhe, pana mali ya watu. Haya, akasema Sheikh, wala budda lilmusalli min an yanwiya as-salata allati qama ilaiha, ni lazima mwenye kusali anuie sala ambayo anayotaka kuisali, sala ambayo anayotaka kuisali. Wa ta'yinaha biqalbihi, na ile sala aitaje jina, aihusishe, aipresize ndani ya moyo wake, kafardhu dhuhur au al-asr, kama vile mfano ni sala ya dhuhuri anataka kusali au anataka kusali sala ya alasiri, au sunnati jimaa mathala, au sunna ya dhuhuri au sunna ya alasiri. Mtu lazima utofautishe kwa nia, na hii nia unaijua wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako, wewe ndio unaijua kile ulichokinuia. Akasema wa huwa shartun au ruknun, hii nia ni sharti au nguzo. Bimaana kuna khilafu, ni sharti kwa sababu nia utainuia kabla haujaingia ndani ya sala, na tumeshasoma kwamba sharti inakuwa nje ya sala. Kwa wengine wanasema kuwa ni nguzo kwa sababu nia utaanza nayo mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala yako. Ndio maana wengine wakasema kwamba ni nguzo. Kwa hiyo unasikia kwamba vyote vinahitajika, vyote ni vya lazima. Hapa kuna masala, mwanadamu ananuia kusali sala ya Isha, ameshaingia ndani ya sala, Allahu akbar, ashaanza kusali, akafika rakaa ya pili, akasema, akabadilisha nia yake, akasema hii sala ni sport nilikuwa nafanya tu, hiyo sala hiyo haimo na haimo. Kwa nini? Ashabadilisha nia. Sawa. Swala langu ili mlielewe, hakiso ndo swala. Nimeanzisha hiki kwanza kifungua kinywa, swala itakuja sasa. Naingia ndani ya sala, sala ya laasiri, naingia ndani ya sala ya laasiri, niko na sali sala ya laasiri, Allahu akbar, nishafunga Allahu akbar, nikakumbuka kama sijasali sala ya dhuhuri, nafanya nini? Na hii hali kutokea naam, ehe, ndio mnaambia sasa, mnafanya nini sasa? Allahu akbar, sala ya dhuhuri, sala ya asiri, Allahu akbar, ndio nia yako, ukakumbuka sikusali ya dhuhuri, ehe, unafanya nini? Unabadilisha nia hii ya asiri na kuwa ya dhuhuri, sawa.
Nifuate kwa makini. Ukiingia ndani ya sala ya dhuhuri, ndani ya sala ya asiri, Allahu akbar, ukakumbuka kama sikusali adhuhuri, ukafika unaweka nia hapo hapo kwamba hii inaigeuza kuwa sala ya dhuhuri, ushageuza nia hapo kwenye hii hali, sala ya alasiri inakufa, sala ya dhuhuri inakufa, na ukiendelea kuna sala sio maendeleo. Najua umeshafanya hivi vitu, hauna sala hapa shekhe, sala inakufa. Sio maendeleo, hawaelewi hapa, sala inakufa shekhe. Na kwa nini sala inakufa? Ndio tunakuja kwa wale wenye labda mnataka kuandika faida, mnifuate vizuri maneno ninayoenda kusema. Sikilizeni, sikilizeni. Min mutlaqin ila mutlaqin batil. Sawa? Au tugeuze msemo, min fardhin ila fardhin salatu batil. Uko na sala ya alasiri ndio umenuia, ni faradhi sio faradhi? Ni faradhi. Haya, kisha baadaye ukaanza ushafunga sala, Allahu akbar, ukakumbuka kama sijasali adhuhuri, ukageuza nia ukasema hii inaigeuza sala ya dhuhuri. Adhuhuri ni faradhi sio faradhi? Faradhi. Sawa. Takbiratul ihram ni nguzo sio nguzo? Kwenye hii sala ya dhuhuri umeleta takbiratul ihram? Hamna. Sala hamna. Sio mimi Sheikh tuko. Mashaka piga sana. Sawa? Haya. Aina ya pili. Nimekuja nimesali sala ya alasiri, Allahu akbar. Nikanuia nikasema hii sala naigeuza kuwa ya sunna. Nia yangu nikaitoa kwenye faradhi nikaipeleka kwenye sunna. Vipi ile inakubalika? Naam? Watu wanaogopa kusema. Hiyo inakubaliwa, hiyo hatuikhtilafiani mimi na wewe. Hiyo inapita. Kutoka kwenye faradhi kwenda kwenye sunna inapita. Ama kutoka kwenye faradhi kwenda kwenye faradhi haipiti. Sawa? Nimekuja msikitini naanza kusali sala ya sunna, Allahu akbar. Wakati msala pale pale nikafanya nabadilisha nia nikageuza kuwa ni sala ya faradhi. Vipi? Na hiyo haipiti. Inakufa. Sawa? Inakufa. Ama ile tumesema unatoka kwenye faradhi unakwenda kwenye faradhi, umeanza la asir ukageuza nia, ile sala ya faradhi inakufa. Ila panakuja sasa masala, je, hii sala itafika inahesabiliwa kwamba inakuwa ni sala ya sunna? Unielewa? Itafika inahesabiliwa kwamba ni sala ya sunna? Jumhuri ya wanazuoni wakasema hii sala utakuwa unaandikiwa kuwa ni sunna, lakini madhhabu ya Shafi wakasema hapana, utaandikiwa kwamba ni sunna na sala imeshakuwa batil, ishaharibika, huyo sunna tena sala imeshakuwa. Kumbe na kubidi utafungua sala ufanye nini? Uanze mwanzo. Tuwe makini na hicho kitu. Najua pako yeye fanya hicho kitu. Pako yeye fanya hicho kitu. Haya, biashara kifanya ndio itabidi aombe msamaha kwa Allah.
Sala ya sunna takbiratul ihram yenyewe sio wajibu. Narudia kitu kama ile takbiratul ihram sala ya sunna ya
Tutakuja kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah kaendelea kusema wa amma talaffudhu biha bilisanihi fabid'atun mukhalifatun lisunna. Kutamka nia kwa ulimi wako ni bid'a ambayo inakwenda kinyume na sunna. Mtu anakuja msikitini, nawaitu an usalli salata dhuhur arba rakaat lillahi ta'ala, Allahu akbar. Hawa wanafanyaga masufi. Hii ni bid'a. Hii ni bid'a. Japo kuna wanazuoni ambao wamesema kwamba hakuna ubaya kutamka, lakini maadamu hakijathibiti kwa Mtume alayhi salatu wassalam wala hakijathibiti kwa masahaba, kumbe Ni kuachana na hicho kitu kinakuwa hakifai. Na Sheikh akasema walam yaqul biha ahadun min matbu'i almuqallidina min al-a'imma, na wala hakuna imamu hata mmoja katika waimamu ambao wanaofuatwa, Abu Hanifa, Imam Maliki, Imam Shafi, Imam Ahmadi, wale waimamu wakubwa wakubwa, hakuna hata mmoja ambaye amesema kwamba vile mtu atamke nia eti nanuia kusali sala ya Isha rakaa 4 kwa ajili ya Allah, Allahu Akbar. Haya mambo hayana nafasi, hayajazungumzwa sehemu hata moja. Kwa hiyo watu wachane nayo. Sheikh akasema at-takbir, nukta kufuatia at-takbir, maksudio yake na kusudia takbiratul ihram. Takbiratul ihram tumeshaona kwanza kuelekea kibla. Kama haukuelekea kibla hauna sala. Alafu baada ya kuelekea kibla kwa kusimama, kama haukusali kwa kusimama na uko na uwezo hauna sala. Kadhalika tumeona kwamba nia inahitajika, haukuweka nia hauna sala. Haya, kinachofuata takbiratul ihram. Takbiratul ihram, Sheikh anasema thumma yastaftihu as-salata biqawlihi Allahu akbar. Kisha mwenye kusali anainua au anafungua sala yake kwa kusema Allahu akbar. Anafungua sala yake kwa kusema Allahu akbar. Kwa nini amesema Allahu akbar? Kwa sababu kuna madhehebu yanasema sio lazima kutamka Allahu akbar, kama dhehebu ya Abu Hanifa, Allah mrehemu, anasema unaweza ukaenda ndani ya sala ukasema Allahu akbar bila kusema Allahu akbar, lakini hayo yote yanakwenda kinyume na dalili. Dalili inaonyesha kwamba ni kutamka Allahu akbar. Sheikh akasema wa huwa ruknun, na hili neno Allahu akbar ni nguzo. Kwa hiyo kama mtu kutamka Allahu akbar unakuwa hauna sala. Kama kutamka Allahu akbar hauna sala. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema miftahu salati at-tuhuru, ufunguo wa sala ni tahara. Bimaana kabla ya kuja kusali lazima kwanza ujitaharishe. Ndio maana ukasema tahara ndio ufunguo wa sala. Wa tahrimuha at-takbiru, wa tahrimuha tahrimu sala, bimaana takbir, takbiratul ihram inaharamisha mambo yote ambayo hayana uhusiano na sala. Takbiratul ihram inaharamisha mambo yote ambayo hayana uhusiano na sala. Wa tahliluha at-taslimu, na kinachokuja kuhalalisha yale mambo yaliyoharamisha ni salamu. Kwa hiyo sala inaanza na salamu, inaanza na takbir, inamalizika na salamu. Sala inaanza na takbir, inamalizika na salamu. Kwa hiyo mtu ukisali haukuleta takbiratul ihram hauna sala. Ukisali haukuleta takbiratul ihram hauna sala, kwa sababu takbiratul ihram ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Kuna makosa ambayo yanatumika hapa. Mtu anakuja ndani ya sala na anaanza kusema Allahu akbar, huyu hana sala, hana sala, kwa sababu ukisema neno Allahu akbar maana yake Allah ni mkubwa zaidi. Sasa unaposema Allahu akbar maana yake hivi kweli Allah ni mkubwa? Naam, ndio wala sali ala mwongozi Allahu akbar. Maana hivi kweli Allah ni mkubwa? Ndio maana ya hili neno. Nadhani wenyewe wasema ni kosa. Naam. Kosa lingine, Kusema Allahu Akbar, hili pia ni kosa. Akbar, unasikia chini kokota bi akbar, hili ni kosa. Neno akbar maana yake ngoma. Kisha unaposema Allahu Akbar maana yake Allah ni sio, tunaelewa. Tuisome sala Waislamu waimamu. Tatizo tuweka darasa la waimamu hawachi. Mnaelewa? Allahu Akbar, hii ni kosa. Kosa lingine, Allahu Akbar. Misi Allahu Akbar. Kawaida ni Allahu Allahu Akbar, sio Allahu Akbar. Allahu Akbar, Akbar. Hili ni kosa shekhe. Allahu Akbar. Na watu wengi wanadhani kuna watu waga hivi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Akbar. Mpaka na wale Wakristo nasema wanakuambia Akbar ya Abu. Sasa anasema vile wenye wanasikika mwachunguzaji, watoaji wa adhana na baadhi ya waimamu ndio sasa wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, wala hajali shekhe. Hili ni kosa shekhe, sio Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Alsikiki Allahu Akbar. Sawa? Kwa hiyo makosa yako mengi sana kuhusiana na neno Allahu Akbar. Kwa hiyo inabidi ni kusali tuwe makini na waimamu wetu wawe makini, kadhalika watoaji wetu wa adhana wawe makini na kuhusiana na hilo neno. Au unakutana mtoaji wa adhana saa ya kukimu sala, kunapata anasema na qad qamati as-salatu, yani kwambia qad qamati, qad qamati, hili neno la Kiarabu qamati, verbe gani? Qad qamati salatu, qad qamati sala. Hili ni kosa shekhe. Neno ni qad qamati, qad qamati salatu, qad qamati ni ti, sio di. Qad qamati salatu, qad qamati sala, hili ni kosa. Kwa hiyo inabidi na watoaji wa adhana pia baadhi yao na wenyewe pia walikuwa wakasome namna ya kutoa adhana, maana adhana ina sharti zake na ina nguzo zake. Haya, tunaendelea. Wala yarfa'u sawtahu bitakbiri fi kulli salawat illa idha kana imama. Miongoni mwa makosa ambayo watu wanayafanya ndani ya sala, Shekhe anasema mwenye kusali hainui sauti yake wakati wa takbir, isipokuwa imamu ndo anainua sauti. Kuna wakati imamu anasema Allahu Akbar na huku maamumu anaona msikia Allahu Akbar. Hili ni kosa shekhe, hili ni kosa, kwa sababu anayefaa kuinua sauti ni imamu peke yake, sawa, isipokuwa wakati wa dharura, kama jinsi shekhe anasema wayajuzu tablighu almuadhdhini takbira al-imami ila an-nas, inajuzu mtoaji wa adhana awafikishie watu takbira ya imamu. Kuna wakati umeme umekatika, imamu anaposema Allahu Akbar, wenye wako kule nyuma hawasikii. Kwa hiyo inabidi muadhin, mtoaji wa adhana, ndio na yake anarudia aseme Allahu Akbar ili waliokuwa nyuma wapate kusikia. Kama mtoaji wa adhana yeye hakurudilia, basi mtu mwingine, lakini sio msikiti mzima shekhe, huku huku kule kule, Allahu Akbar, inakuwa fujo juu ya fujo shekhe. Ibada yeye inabidi mtu mmoja ndio ambaye anayetoa anarudilia emo kwa ajili ya kuwafikishia watu wa nyuma sauti. Idha wujida almuqtadi lidhalika, patapokuwa sababu ya kufanya hicho kitendo. Lakini kama hakuna sababu, microphone ipo, sauti inasukuma, wewe unainua sauti unataka, hiyo ni fujo la kuletea msikitini. Hiyo ni fujo kabisa. Kama microphone ipo, sauti inatoka vizuri, hakuna haja ya mtu mwingine kuinua sauti. Wewe sema Allahu Akbar kwa sauti ya chini, usiinui sauti kubwa. Wadha'ati sautihi, au miongoni mwa sababu zingine, imamu sauti yake ni dhaifu, hakuna microphone, Akisema Allahu Akbar sauti haifiki mbele, haifiki kule nyuma. Sawa? Hiyo ni dharura inakubalika. Au kathratil musallina khalfahu, au nyuma ya imamu wenye kusali ni wengi mpaka kule nje kote wamejaa. Imamu hapa anasema Allahu Akbar, kuna mwingine yuko pale kwenye mlango anasema Allahu Akbar kwa sauti kutaka wenye wapo kule nje wapate kusikia, kutaka wenye wapo kule nje wapate kusikia. Hivyo ndivyo inavyokwenda. Sheikh akaendelea kusema wala yukabbiru al-ma'mumu illa aqiba intihai al-imam min at-takbir. Maamuma asitoi takbira mpaka pale ambapo imamu atakapomaliza. Imamu anaposema Allahu Akbar, ukasikia ile re ya mwisho, na wewe sasa ndio uko unasema Allahu Akbar. Lakini leo tunafanyaga imamu Allah hajamaliza na maamuma wako tayari Allahu Akbar. Na si ajabu mwingine maamuma anamaliza kabla ya imamu. Ukimaliza kabla ya imamu unapata dhambi. Ukimaliza kabla ya imamu unapata dhambi. Na kuna wakati imamu anaenda kwenye kuinama, kwenye rukuu, maamuma tayari ameshafika naye kwenye rukuu, unapata dhambi. Hii pia ni haramu kumtangulia imamu, haifai hata kidogo. Mtume alayhi salatu wasallam anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, amewekwa imamu ili afatwe. Fala takhtalifu alayhi, msikhtilafiani na imamu. Bimaana usiende wewe kabla ya imamu, hapana, imamu ndiye akutangulie wewe. Hayo ni masala kuhusiana na takbira. Kisha Sheikh akasema rafu al-yadaini wa kaifiyatuhu, kuinua mikono na namna ya kuinua mikono. Wayarfa'u yadayhi ma'a takbir au qablahu au ba'dahu, kullu dhalik thabitun fi sunnah. Mtu anainua mikono pamoja na takbiratul ihram au kabla takbiratul ihram au baada takbiratul ihram, yote hayo yamethibiti kwenye sunna. Bima unainua mikono pamoja na takbiratul ihram, Allahu akbar, imeenda kwa pamoja, au kabla, au unaanza unainua mikono, ukimaliza kuinua ndio unakuwa unasema Allahu akbar, au unaanza unasema Allahu akbar kisha ndio unainua mikono. Sasa hizo hali tatu zote zinakubali, hizo hali tatu zote zinakubali. Wayarfa'uhuma mamdudata al-asabi', unainua mikono yako hali ya kuwa umenyoosha vidole. Wayaj'alu kaffaihi hadwa mankibaihi, anajalia vitanga vya mikono viwe sambamba na mabega yake. Wa ahyanan yubalighu fi raf'ihima, na wakati mwingine mtu anainua mikono yake zaidi, hata yuhadhia bihima atrafa udhnaihi, hadi mikono yake inakuwa sawa na masikio yake. Bimaana wakati wa kuinua mikono, aina ya kwanza inabidi hiki kitanga kiwe sambamba na mabega. Bega liko hapo, ukiinua kitanga kinakuja ni hapo, inakuwa sambamba, inakuwa sawa. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili, unainua ile sawasawa na masikio yako, yaani inakuwa mukabili ya masikio. Hii ni hali ya pili ambayo yote inakubaliwa. Mambo ambayo yazingatiwe. Dini yetu ya Uislamu ni dini nyepesi. Dini yetu ya Uislamu ni dini nyepesi. Kuna watu ambao wanajiwekea uzito wakati wa kuinua mikono. Kuna watu wanajiwekea uzito wakati wa kuinua mikono. Shona na wakati mikono. Sheikh wewe nadhani unaona kwamba tofauti. Je, kuna mtu anainua mikono? Unaona mtoto? Unaona simu ilinyosha.
Umoja apime anyoshe vidole vyake, sikia na nabii anasikia kitu gani? Unasikia kitu gani vidole? Na hapana kutikisika, hakuna kitu cha unasikia. Na nguvu. Huwa usika na kwamba vile unataka kuumia hivi. Kwa nini unajikaribisha? Mtume ndio anakuambia eti lazima unyooshe vidole. Vidole vinanyoshwa, asili ya vidole kisi vinavyokuwa. Vinakuwa gachi. Wewe ukikunjua vidole vyako inakuwa gachi. Bila kuweka nguvu wala nini, vinakuwa gachi. Vinyooshe vidole bila kuweka nguvu. Jinsi unavyovinyoosha bila kuweka nguvu na saa kuinua mikono saa sana ni hivyo hivyo. So ujikalifishe uweke nguvu, mtu anakuja tena mwingine unakutana na kupigia na hivi. Vidole na viachanisha ili ni kosa. Mwingine anaikamatisha moja kwa moja ili pia ni kosa. Acha wastani, jinsi vidole vinastahili kuwa. Usikamatishi, maana ukikamatisha utatumia nguvu. Kweli uongo? Ukikamatisha utatumia nguvu. Na ukiviachanisha pia sana utatumia nguvu na haujalazimishwa kujikalifisha. Inua vidole tu kadri uwezavyo. Kadri yani jinsi asili ya vidole jinsi vilivyo, inua zako tu hivyo hivyo khalas. Sawa Islam. Mwingine naye anakuja anajikaribisha. Mpaka unasikia unaumia kwenye mabega, nadhani tushaga waona hao. Hayo yote ni kujikalifisha Sheikh. Hayapo. Kwa nini unangoja kuleta huku mabega unasikia unaumia, unataka kuchanika? Hamna Sheikh. Dini nyepesi. Allahu akbar. Khalas. Hapo. Allahu akbar. Allahu akbar bila kungoja kufikisha mpaka huku mwisho. Haya. Baada ya hizi nukta kuinua mikono, kabla ya kwenda kwenye nukta ambayo inayofuatia, kuna nukta kwanza ambayo tuizungumzie. Nilikuwa nimeiruka ndio naikumbuka. Unakuja msikitini, imamu unamkutana yuko kwenye rukuu, unafanya nini? Umoja tu anabeshi anafanya. Unafanya nini?
Takbira
Na sawa, ndio umeshafika kwenye safa, imamu yuko kwenye rukuu, wewe unafanyaje?
Allahu Akbar, nguzo ya
Unasimama, unaleta Allahu Akbar, alafu kwenye rukuu unaenda. Ndio nataka iwe kama kawaida sasa, hiyo ndio naitaka ndio. Kama kawaida. Na sawa, unainua mikono alafu
Allahu Akbar ya pili unaenda kwa
kila kuruhusu nataka Allahu Akbar.
Ndio.
Nadhani tunafanya. Sawa Islam? Okay. Ukija msikitini ukamkutana imamu yuko kwenye rukuu, ukaleta Allahu Akbar, takbiratul ihram, alafu Allahu Akbar ukaenda kwenye rukuu, sawa. Au ukaja ukaingia tu msikitini, Allahu Akbar, takbiratul ihram, alafu ukaenda bila kuleta ingine takbira, hii pia inakubaliwa, haina tatizo lolote. Sawa Islam? Ama ukifanya ujanja wako sasa, umekuja msikitini ukaweka viatu vyako, Allahu Akbar. Kuna watu wafanyaga kwa shehe, anakuja msikitini na viatu vyake, ameshachelewa. Allahu Akbar. Ashehe hapa hamna. Hamna. Kwa nini? Kuna vitu vimekosa. Haukusimama, kusimama ni nguzo, takbiratul ihram haukuileta, takbiratul ihram ni nguzo, sala hamna, umeshaharibu sala. Sala imeshakufa shehe. Sawa? Tunaendelea sasa. Baada ya kuinua mikono na kusema Allahu Akbar, kuingia msikitini unatoa salamu. Hakuna hiyo dalili kwanza. Hakuna hiyo dalili. Na ndio maana pako khilafu. Je, yule mtu akitoa salamu ndani ya sala, ule mwenye kuwa na sala ataitika ama hatoitika? Pamoja wakasema hatoitika, wengine wakasema ataitika tu kwa kuashiria kwa mkono basi. Wengine wakasema tamaliza kusali ndio afike anaitika ile salamu. Lakini ile sio katika uslubu na adabu. Sawa? Sio vizuri kufanya kile kitendo. Sheikh akaendelea kusema wad'u al-yadaini wa kayfiyatuhu. Masala muhimu haya. Umeshafungua, umeshasema, umeshasimama. Alafu ukasema Allahu Akbar. Umeshamaliza kusema Allahu Akbar.
Mikono inafika, inabidi ufanye nini? Naam, inabidi kufunga mikono, sio hivyo? Ndio Sheikh anasema kuweka mikono na namna ya kuweka mikono. Thumma yada'u yadahu al-yumna 'ala al-yusra 'aqiba takbir. Baada takbiratul ihram, mtu mwenye kusali anachukua mkono wake wa kuume anaweka juu ya mkono wake wa kushoto, sawa. Wa huwa min sunanil anbiya'i alayhim salam, na hii imethibiti ni katika sunna za mitume, hadithi zimejaa nyingi sana. Wa amara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabahu, na Mtume alayhi salatu wasalam aliwaamrisha masahaba wafanye hivi, wachukue mkono wa kulia waweke juu ya mkono wa kushoto. Fala yajuzu isdaluhuma, haijuzu kuachilia mikono. Wala watu anakujaga msikitini, Allahu akbar, anasali zake hivi. Hii haijuzu, haikuthibiti kwa Mtume, haikuthibiti kwa masahaba, haikuthibiti kwa wanafunzi wa masahaba. Kwa hiyo hichi kitendo hakifai hata kidogo. Kinachofaa ni kuchukua mkono wa kuume unaweka juu ya mkono wa kushoto. Anaweka vipi? Wayadau liyumna ala dhahri liyusra, anachukua mkono wa kuume anaweka juu ya mkono wa kushoto, anaweka juu ya mkono wa kushoto. Wa ala rusghi wasaidi, arusghi asaidi ni hapo ile Mfaransa anaitaga bra hapa, sawa, hapa ndipo inaitwa asaid. Alafu arusghi ni hapa katikati, yani kati ya hiki na hiki kitanga hapa hapa kwenye kaka mstari. Bimaana unapofunga sala yako unachukua hiki hapa hapa mwisho wa kitanga chako cha mkono wa kulia ndio unakuja kuweka hapa mwisho wa kitanga chako cha mkono wa kushoto kwa juu, yani unaweka hivi hivi, kisha unaachilia, unafanya hivi sasa. Sawa Islam? Hii ni hali ya kwanza. Au unachukua kitanga hiki cha mkono wa kuume unaweka hapa juu ya kitanga cha mkono wa kushoto, unaweka hivi. Sawa? Hii pia ni aina ya pili. Au wataratan yaqbidu bilyumna ala al-yusra, au wakati mwingine unaushika mkono wa kushoto kwa kutumia mkono wa kuume hivi, yani unashika hapa hivi, unapashika hivi, kisha ndio unafunga sala. Hadi nimeshika, unashika, hapana kunyosha, au unashika hivi, unashika kisha ndio unafunga sala yako. Hii ni aina ya tatu. Sawa Islam? Hali tatu hizo zimeeleweka bila shaka. Sasa ukishaweka mkono wa kuume juu ya mkono wa kushoto, tunaweka fasi gani? Sheikh anasema wayadauhuma ala sadrihi faqat, anaweka mikono yake kwenye kifua chake tu, yaani sio fasi nyingine. Kuna mtu anakujaga msikitini, Allahu Akbar, anaweka humu shekhe kwenye shingo, ndio penye anaenda kujikaba. Shekhe anasema mikono inawekwa kwenye kifua peke yake. Arrajulu walmar'atu fi dhalika sawa, mwanamke na mwanaume wote wako hukumu sawa. Kwa nini shekhe amesema mwanamke na mwanamume wote wanaweka kwenye kifua? Kwa sababu madhehebu ya Abu Hanifa, mwanaume anaweka mikono chini ya kitovu, mwanamke anaweka mikono chini ya kifua. Madhehebu ya Abu Hanifa. Ndio maana shekhe akasema mwanamke na mwanamume wote wako sawa. Haya masala mikono, shekhe amesema inawekwa wapi? Kwenye kifua tu ndio penye mikono inawekwa. Allah mrehemu, amlipe shekhe wetu kila la kheri. Sawa? Lakini hapa kidogo tuko na msimamo kinyume ya shekhe mtunzi wa kitabu. Haya masala yana khilafu. Kuna wanazuoni wamesema mikono inawekwa hapa kwenye kifua, kwenye kifua. Wengine wakasema unaweka chini ya kifua, kifua kiko hapa, unaweka hapa chini yake, chini ya kifua, bimaana juu ya kitovu.
Kwa juu upande wa kitovu, sio hivyo? Wengine wakasema unaweka chini ya kitovu, sawa? Wengine wakasema unaweka hapa hapo kwenye kitovu, sawa? Na wengine wakasema unaweka huko kwenye shingo, sawa? Hizo kauli zote zipo, lakini yale ambayo yanatudhihirikia ni kauli ya kusema kwamba mwenye kusali yuko na khiari ya kuweka mikono penye anataka. Kama utaweka mkifua sawa, kama utaweka kwenye kitofu sawa, kama utaweka chini ya kitofu sawa, kama utaweka juu ya kitofu sawa, lakini usiweke kwenye shingo. Ukiweka kwenye shingo, hata zile aina za kufunga mikono hazitokubali. Ukifungia humu unaanza kubidusa. Tuchukue ile aina ya kwanza, huu ikija hapa juu, aweka kwenye shingo utawekaje? Tabidi ukae hivi shekhe, hautoweza. Ukichukua hii ubane hapa kwenye shingo utawekaje? Hautoweza. Kwa hiyo patakuwa uzito kiasi fulani. Kuna mtu anaweza akasema ipo hadithi ambayo inasema tuweke mikono kwenye kifua. Ndiyo, hadithi ipo, baadhi ya wanazuoni wamesema ni sahihi, hata shekhe mwenyewe amesema ni sahihi, na ndio maana akasema ni kuweka kwenye kifua. Na wengine wanazuoni wakasema kwamba hiyo hadithi ni dhaifu. Maadamu ni dhaifu, masala yanarudia na nafasi yake, anarudi kwenye khiari ya mtu, mtu aweke penye anataka. Ukiweka kwenye kifua sawa, ukiweka chini ya kifua sawa, ukiweka chini ya kitovu sawa, kwa sababu hadithi ni dhaifu. Yale yanatudhihirikia ni kwamba hadithi ya kuweka mikono kwenye kifua sio sahihi, haijathibiti. Wala yajuzu an yadaa yadahu al-yumna ala khasiratihi, haijuzu mtu kusali anaweka mikono yake mkiuno. Kuna watu wanachosha shekhe, ili nishaga nishuhudia, mtu anakuja zake anakuja sala, Allahu akbar. Kuna watu wako hivi shekhe, yuko anasali shekhe, mikono alijishika zake mkiuno, wala hajali. Hii haijuzu, ni haramu. Mtume alayhi salatu wasalam alikataza kufanya kitendo kama hicho, mtu kusali anajishika kwenye kiuno. Afu akasema wa alayhi an yakhsha fi salatihi, mwenye kusali lazima uwe na khushu, uwe na unyenyekevu ndani ya sala yako. Wa an yajtaniba kulla ma qad yulhihi anhu, jiweke mbali na kila kitu ambacho kinaweza kikakupumbaza na sala yako. Kama unataka kusali mbele yako pakawa kitu ambacho kitatuma uzubae zubae, kiweke pembeni hicho kitu, au badilisha sehemu, nenda ukasalie sehemu nyingine. Min zakharif wa nuqush, miongoni mwa mapambo. Kuna wakati unaingia msikitini unakutana wameweka mapambo, maua maua tofauti tofauti. Kama yale maua yatakushawishi ukajikutana kuliko kusali na khushu na unyenyekevu, unasali huko unaotizama yale maua na yazubalia, hana hiyo sehemu, tafuta sehemu nyingine. Wanukush, na michoro michoro tofauti tofauti. Fala yusalli bihadrati ta'amin yashtahi, hivyo hivyo haifai mtu kwenda kusali na wameshapika chakula kisha wiva, sharti kile chakula ambacho unajua kabisa unakitamani. Kuna watu wengine wanajipaga ofa shekhe, mtu anajipa ofa, anashindwa kwenda kusali, eti walituambia hakunaga sala, chakula kipo tayari. Na sio hivyo shekhe, sio hivyo. Kuna haja, kuna hali moja, chakula kisha kuwa tayari, na hiki chakula wewe uko na njaa, ukisali utasali na kiwaza, kula kwanza kisha ndio ukasali. Moja. Mbili, kweli hauna njaa, lakini walipika chakula ambacho una siku nyingi haukili na wameshaweka pale mezani shekhe, bila shaka ukienda kusali utasali uko na kiwaza. Kwenye hii hali kula kwanza. Lakini unakutana mwezi wa Ramadhani shekhe, wanatoa adhana, mtu anashindwa kwenda kusali, eti chakula kisha ikaa mezani, na ilhali hata kula mpaka wengine watoke msikitini. Huyu ni usanii kwenye timu shekhe. Na ukimwambia anakupatia dalili eti Mtume amesema hakuna sala, chakula kishakuwa tayari. Hadithi ya Mtume haijasema hivyo, mnamsemea uongo Mtume alayhi salatu wassalam. Wala huwa yudafi'uhu albawl walgha'it, wala mtu asisali na ilhali amebanwa na haja ndogo na haja kubwa.
Kwa sababu utasali uko unahangaika, hautosali na unyenyekevu, hautosali na utulivu, utasali unasumbuka. Wayandhuru fi qiyamihi ila mawdhi'i sujudihi, na wakati unapokuwa umesimama inakubidi macho yako usali unatizama wapi? Mwenye kusali anatizama wapi? Chini. Chini fasi gani? Penye utasujudia. Sawa Islam. Lakini haya masala ya na khilafu. Imam Maliki madhehebu yake ndio anakuambia hapana, hautotizama nafasi ya kusujudia. Wewe sali unaelekea kibla, sali unatizama kibla. Sio mnanielewa? Madhehebu ya Imam Maliki anawakwambia sali unatizama kibla. Wewe mnasemaje? Unaweza mkamvunja hoja yake. Sali unatizama kibla. Chukueni dalili yake. Dalili yake anasema qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Aya inasema fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, geuza uso wako upande wa Masjid al-Haram. Ukitizama chini umeshatazama upande wa kibla, umeshatazama upande wa Masjid al-Haram. Ndio maana akasema unaposali sali hivi, sali unatazama huko kibla. Hiyo ni kauli ya madhhabu ya Imam Malik. Wengine nao wakasema la, mtu mwenye kusali inabidi asali anatazama nafasi ya sijida. Wengine nao wakasema la, asali anatazama popote penye ambapo patamletea utulivu ndani ya sala. Usitazame pembeni lakini, wala usitazame juu, maana kutazama juu ni haramu. Usitazame juu wala pembeni. Kama utasali unatazama huku kibla, sawa. Kama utaelekea mahali ya sijida, sawa. Kama utatazama hapo pembeni ya miguu yako, sawa. Kana masala ya kuna khilafu. Cha muhimu ni kufanya kitu ambacho unajua kitakuletea unyenyekevu na utulivu ndani ya sala yako. Wala yaltafitu yaminan wala yasara. Usisali unageuza sura upande wa kulia. Kuna mtu yuko anasali sura yake anageukia huku, muda kidogo ashageukia huku. Haya mambo hayafai. Fa inna liltifat ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd. Kugeuka geuka ni mnyakuo ambao shaitani anakuwa mnyakuo mwanadamu. Yaani shaitani ndiye anakuwa amekuvuta ugeuke. Ukijiona uko na sali ukageuka kulia, jua kwamba shaitani ndiye amekugeuza huko. Ukiona umegeukia kushoto, jua kwamba ni shaitani ndiye ambaye alikugeuza huko. Kwa hiyo haifai hilo jambo. Wala yajuzu an yarfa'a basarahu ila samai, wala haijuzu kuinua macho yake mbinguni. Kuna mtu anakutana yuko anasali shekhe, ameweka zake kichwa huku juu, yuko anahesabia plafond zile za msikitini, yuko anatizama. Hii ni haramu shekhe, unapata dhambi. Kusali huko unatizama mbinguni ni haramu, unapata dhambi. Inabidi usali umetuliza macho sehemu moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kusali anatizama juu achukue tahadhari, anaweza akainua macho juu akajikutana Allah anampofua macho yake, unabaki kuwa kipofu. Kwa hiyo tuwe makini sana na hiki kitu sana. Hadithi imepokea Imam Muslim. Baada ya mtu kufunga mikono yako vizuri na kuelekea unapoelekea, thumma yastaftihu alqira'ata bi ba'd al-ad'iyati thabitati 'an nabi sallallahu alaihi wasallam, kisha unafika unafungua, kabla ya kuanza kusoma sura al-Fatiha, unafungua sala yako kwa kuleta dua ya ufunguzi wa sala. Na dua za ufunguzi wa sala ziko nyingi sana. Miongoni mwazo ambazo iko mashuhur ni dua ya kusema subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Hii ni dua ambayo mtu unaitumia, au kama hata mtu hawajui, kuna hivi vitabu vya madua Hisnul Muslim wanaandika Kiarabu na Kiswahili. Unaweza ukatafuta kile kitabu ukasoma dua na utapata dua zilizokuwa nyingi zaidi. Waqad thabata al-amru bihi fayanbaghi al-muhafadhatu alayhi, imethibiti maamrisho ya kuomba dua hiyo, kumbe ni vyema mtu kudumu kwa hiyo dua. Baada ya hii dua subhanaka allahumma bihamdika mpaka mwisho, thumma yasta'idhu billahi ta'ala wujuba. Kisha baada ya hiyo dua mtu unafika unamlani sheitani wujuba, lazima. Haukumlani sheitani unapata dhambi. Baada ya hiyo dua unalazimika useme a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ya'tham bitarkihi, Mtu anapata dhambi kwa kuto kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Suala linakuja, hii dua hii a'udhu billahi ni rakaa ya kwanza tu au ni kila rakaa? Naam, rakaa ya kwanza tu, lakini as-sahih ni kila rakaa. Rakaa ya kwanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, rakaa ya pili, kila rakaa unamlani shaitani, kwa sababu Allah amesema ndani ya Qur'an, utakapotaka kusoma Qur'an ufanye nini? Fasta'idh billahi minash shaitani rajim, jikinge kwa Allah kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Kwa hiyo ni wajibu kila ukitaka kusali, ukitaka kusoma Qur'an, baada ya dua ufunguzi wa sala, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sheikh akasema miongoni mwa zile ambazo zilizothibiti aina, imma useme a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, kwamba najikinga kwa Allah kutokana na shaitani, shaitani aliyelaaniwa. Alhamz ni moja katika aina za wenda wazimu. Kuna wakati mtu anaweza akakaa shekhe akafanya vitu vya usazi usazi mpaka unajiuliza huyu ni mtu mzima kweli? Kumbe unajikinga kutokana na hiyo hali. Wa nafsihi, kiburi, najikinga kwa Allah kutokana na shaitani na kiburi chake. Wa nafsihi ash-shi'ru al-madhmum, kuimbaimba mashairi yasiyofaa, kuongeaongea maneno yasiyofaa. Hii ni moja katika aina ya kumlani shaitani, lakini hii pia Sheikh alisema hadithi ni sahihi, wengine wanasema wakasema ni dhaifu. Au unaweza ukasema a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim, au unaweza ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, zote zinakubalika. Kisha unafika unasema bismillahir rahmanir rahim, na hivi vyote unavisema siri. A'udhu billahi unaisema kwa siri, bismillah unaisema kwa siri, sio kutoa sauti. Bismillah haidhihirishwi. Dalili, hakuna dalili iliyothibiti kwamba mtume ndani ya sala amesoma bismillah kwa kutoa sauti kubwa. Kwa hiyo vinasomwa siri, havisomwi kwa sauti kubwa. Ukimaliza bismillah, kinachofuata panafuata kitu gani? Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni nguzo, haukuisoma hauna sala. Na Sheikh akasema thumma yaqra'u suratul Fatiha, kisha mwenye kusali anasoma suratul Fatiha bitamamiha, yote nzima, walbasmala minha, na bismillah pia utaisoma, wa hiya ruknun, na hii suratul Fatiha ni nguzo, la tasihu salatu illa biha, sala haikubaliwi kama haukusoma suratul Fatiha. Fayajibu ala al-aajimi hifdhuha, ni wajibu kwa wale wasiokuwa Waarabu waihifadhi suratul Fatiha. Wale wasiokuwa Waarabu ni lazima kuhifadhi suratul Fatiha. Sheikh amesema wasiokuwa Waarabu, lakini sio kwa wasiokuwa Waarabu tu, bali kwa kila Muislamu, mwanamume kwa mwanamke, ni lazima kuhifadhi suratul Fatiha, kwa sababu la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mwenye atasali hakusoma suratul Fatiha hana sala. Kisha panakuja masala, je, bismillah ni katika suratul Fatiha? Bismillah ni katika suratul Fatiha? Mbona mnasemaje? Bismillah imo katika suratul Fatiha? Naam, haimo. Wengine wanasema imo, wengine wanasema haimo, wengine wanasema imo. Je, nini imo? Naam, ukifungua mashafu bismillah inapoandikwa, wafunga wanaandika kwamba ndo aya ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Fatiha iko na aya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, ihdina siratal mustaqima, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Aya 7. Sawa? Wakasema kwa hiyo bismillah katika suratul Fatiha. Madhhabu ya Imam Shafi akasema kama bismillah ni aya katika suratul Fatiha, Basi wakati utasoma bismillah, utasoma suratul Fatiha kwa sauti, lazima na bismillah uisome kwa sababu ni aya. Ndio maana wanajitaga mashaka wanasoma kwa sauti. Wengine wanazuoni wakasema hapana, bismillah sio aya katika suratul Fatiha. Aya suratul Fatiha iko na aya saba. Aya saba iko wapi? Aya ya kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Aya saba zimene. Kwa hiyo kauli yenye tunaona kwamba ina nguvu ni kwamba bismillah sio aya katika suratul Fatiha. Tunasimamia kitu gani? Hadithi inayosema kwamba Allah ameigawa suratul Fatiha mara mbili. Akafika anaanza alhamdulillahi rabbil alamin, hakuanza na bismillah. Cha kwanza. Cha pili, aya inasema nadhani lau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hii Qur'ani ilikuwa haikutoka kwa Allah, ingelikutana kwa ikhtilafu nyingi sana. Kama bismillah ni aya, kwa nini wanazuoni wakhtilafiana? Wote waseme ni aya, wengine waseme sio aya. Moja kwa moja sio aya, haiwezi ikawa ni aya kwa ikhtilafu. Ushawahi kusikia mtu anakuambia suratul Fatiha alhamdu ni aya sio aya? Hakuna ikhtilafu. Sawa. Kwa hiyo bismillah kauli yenye nguvu sio aya katika suratu Al-Fatiha. Kisha akasema ambaye hatoweza kuhifadhi suratul Fatiha inabidi atasema ndani ya sala yake, yaani anakuja msikitini, Allahu akbar, hajui suratul Fatiha, labda ameingia dini, basi aseme haya maneno mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala: subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala. Lakini anasema haya maneno na huku yuko anajifundisha suratul Fatiha, ni lazima anajifundisha suratul Fatiha, ila wakati wa sala anayatumia haya maneno. Wa sunnatu fi qira'atiha an yuqatti'aha ayatan aya, sunna ni kusoma aya kwa aya, yaqifu ala ra'si kulli aya, kila mwisho wa aya mtu unasimama. Mfano bismillahir rahmanir rahim, unasimama, thumma yaqif, kisha unasimama, thumma yaqulu, kisha anasema tena alhamdulillahi rabbil alamin, yaqif, anasimama, kisha anasema arrahmanir rahim, anasimama, kisha anasema maliki yaumiddin, anasimama mpaka mwisho. Yaani Qur'an unaenda unaisoma, unaenda unapumzika, kila ukifika mwisho unasimama, ukifika mwisho unasimama. Wa hakadha kanat qira'atu nabi sallallahu alayhi wasallam kulluha, hivyo hivyo ndivyo kilivyokuwa kisomo cha Mtume sallallahu alayhi wasallama chote kizima, yani yaqifu ala ruusil aya, kila akifika mwisho wa aya anasimama, akifika mwisho wa aya anasimama. Wala yasiluha bima ba'daha, wala Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa hakamatishi aya, eti anakuja ndani ya sala alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka, alikuwa asali kwa anaenda anapumzika, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Hiyo ndio sunna, ila ukikamatisha hakuna makosa, lakini unakuwa umeacha sunna. Kadhalika kwenye suratul Fatiha inajuzu mtu kusema maliki yaumiddin au ukasema maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, ma ukakokota, au ukasema maliki yaumiddin. Hayo ni masala yote ambayo tulikuwa nayo. Kwa kuwa muda umeshatuacha, tutasimamia hapa. Allah akipenda, darasa litakalofuatia tutakuja kuanzana na masala. Je, mwenye anasali maamuma yuko nyuma ya imamu ni lazima asome suratul Fatiha au sio lazima? Na kama hakusoma yuko na sala au hana sala? Hayo tutakuja kuona katika darsa la wiki ijayo kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunaomba Allah tupatie ilmu njema, tunaomba Allah tupatie ilmu yenye manufaa, tunaomba Allah tupatie mwisho mwema, tunaomba Allah tujalie tutekeleze ibada kama jinsi anavyotaka yeye, tunaomba Allah tujalie tutekeleze ibada kama jinsi anavyotaka yeye, tunaomba Allah tupatie ilmu ya dini yake, tunaomba Allah tuzawadie takwa. Tunaomba Allah tuzawadie takwa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.